Umoja wa Mataifa Jumatano ulionya kuhusu mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya raia katika jimbo la Sudan na Al Jazira, ukisema ripoti zimeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Jeshi la Sudan ambalo linapigana na wanamgambo wa hasimu tangu mwezi Aprili mwaka 2023 lilisonga mbele mapema wiki hii huko Al Jazira kwa kuuteka tena mji mkuu wa jimbo hilo wa Wad Madani ambao ulikuwa unadhibitiwa na kikosi cha Rapid Support Forces RSF. Makundi ya haki za binadamu yameripoti kwamba wanamgambo washirika wa jeshi walifanya mashambulizi chini ya misingi ya kikabila dhidi ya jamii za walio wachache katika jimbo hilo lenye kilimo na kuua watu 13 wakiwemo watoto wawili. Mwakilishi wa Umoja Mataifa na mratibu wa misaada ya kibinadamu nchini Sudan, Clementine Nkweta Salami, alisema ulipizaji kisasi na vitendo vya kikatili dhidi ya raia havikubaliwi chini ya sheria ya kimataifa ya ubinadamu. Makundi ya haki za binadamu nchini Sudan yameripoti kwamba jamii ya Kanabi, wakazi wasiokuwa na makazi rasmi na wakulima wa musimu kutoka maeneo mengine ya Sudan walishutumiwa kwa kushirikiana na kundi la RSF ambalo limekuwa likidhibiti jimbo la Aljazira kwa zaidi ya mwaka mmoja.